Maofisini, manyumbani, mitaani na hata ndani ya magari.
Basi moja kwa moja kutoka Kilimani, hii ni Radio Citizen na sasa hivi ni Mambo Mseto, au sio? Usisahau kudownload, au sio, Citizen Radio app ili uweze kusikia kokote ulipo duniani, kwa sababu Mambo Mseto iko popote duniani. Ndugu msikilizaji, wala usiogope kabisa. Mimi ni AY Mzee wa Commercial. Leo nimechukua nafasi ya William Tuva naendesha hichi kipindi leo cha Mambo Mseto, au sio? Enjoy sana, au vipi bana? Tunaanza hapa.
Nipe nikupe, raha tupate, tupate mambo matamu toka kwangu.
Unajua tunakaa hapa saa 8 kamili. Eh.
Nipe nikupe.
Basi ilikuwa ni 2014 ambapo AMBWENE Yesaya alikutana na Jackson Makini wakatengeneza wimbo unaitwa Nipe Nikupe ambao ulitengenezwa na producer nambari moja kutoka Kenya anaitwa Eric Mosoka. Na video hii ilitengenezwa na Paparazzi kutoka Uganda, lakini ilifanyika hapa hapa Kenya, maeneo ya Kilimani, Casablanca huko.
Mtangazaji wetu ni nani wa zamu?
Yes, mtangazaji wetu wa zamu leo nimemtia katika mfuko mdogo wa jinsi, anaitwa William Tuva, mzazi mwenyewe.
So nikikutake back into time, AY.
Yeyo.
These days mazee mziki ulikuwa ni una sound very different. Kwanza kabisa, what's the difference those days and these na sasa hivi? Tofauti gani ambayo unaiona kwenye muziki?
Kwanza habari ndio hiyo, mwaka huu unatimiza miaka 12.
Mm.
Lakini ni wimbo ambao huwezi kuchuja, wimbo ni umekaa ni classic.
Yep.
You know, kikubwa mimi nachokiona ni kuwa muziki unakuwa.
Mhm.
Muziki unakuwa, na zamani ilikuwa kupata studio time ni unaitumia vilivyo.
Mhm.
Sasa hivi studio ziko nyingi sana.
Mm.
Alafu access ya kufikisha muziki wako kwa wateja ni rahisi sana kuliko zamani.
Mm. Kwa sababu kuna YouTube, Instagram.
Kuna YouTube, unaweza usipeleke hata wimbo radio na ukapita nao tu watu wakausikia kabisa.
Mm. Na ukafika. Mhm. Mhm.
Yeah, so kuna vitu vingi ambavyo technology imegeuza sana mambo sasa hivi.
Okay. Zamani enzi zenu wewe ni among the very first artists ambao mlikuwa mnavuka boda. You used to come all the way kutoka Tanzania kuja hapa Kenya.
Kuja hapa Kenya, yes.
Okay, kitu gani kilikutuma kusema bwana acha nivuke boda kwenda kutafuta mziki wangu kusogeza?
Washikaji zangu wakina FA, wakina nani wananitaga visionary.
Mm.
Mimi ni visionary kwa sababu I think Mwenyezi Mungu amenijalia naonaga vitu vingi vya mbali, lakini nikikwambia leo kitu ambacho tunakiangalia cha mbele unaweza kutounielewi, unaona kama huyu jamaa anaongea nini.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kiukweli hata ukiangalia album yangu nilivyofanya, album yangu ya kwanza nilitoa 2003 mwezi Mei tarehe 10.
Mm. Mhm. Mhm.
Ilikuwa na artist wa Tanzania, lakini nikasema nikitoa album ya pili sitaki kusound kama album ya kwanza.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo I think hii East Africa itakuja kuwaga kitu kimoja baadaye.
Mhm.
Ndio imekuwa.
Yeah.
Ilikuwa baadaye. Na ndio maana hata album ya pili nilialika wasanii wa Kenya, wa Uganda kwenye launch na ikawa ni sold out.
Yeah. Mm. Mhm.
Nikasema album ya tatu tukafanya duo mimi na FA, habari ndio hiyo.
Mhm. Mhm.
Lakini tuliingiza watu wengi wa East Africa na nje ya East Africa.
Mhm.
Lakini nikaamini kuwa nilikuwa najiaminisha kabisa kuwa hii Afrika itakuja kuoga ni game moja. Yaani top 10 inaweza kuwa top 10 ya Kenya peke yake, top 10 ya Tanzania peke yake.
Mhm. Mhm.
Itafika time tutaanza kuingiliana. Unajua kwa sababu gani?
Mhm.
Nilikuwa naona kwa sababu ya TV stations, radio stations.
Mhm.
Ukisha Citizen hapa ninavyoongea, kuna Waganda wanasikiliza, kuna watu wako Marekani wanasikiliza.
Mhm. Mhm.
Huwezi kuwapigia kitu kimoja, ni lazima uchanganye.
Mhm. Very true.
Kwa hiyo ni lazima nijiandae katika ile sura mpya ya mbele hiyo itakavyokuwa.
Future itakavyokuwa. Ulikuwa miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa pia kufanya collaboration Nigeria, ukafanya na P Square na Jamaica, Cecile.
Nimefanya P Square, nimefanya Jamaica wengi, nimefanya na Miss Trinity, nimefanya na sasa sijafanya.
Yes. Cecile, right? Not Cecile, Trinity, I mean.
No. Miss Trinity, yes.
Yeah, good, good look.
Yeah, good look, yes.
Yeah, all right.
Yes, yes.
Kitu gani kilikutuma pia ukasema bwana acha sasa ni wahusishe hao?
Sasa hii time ndio nitakurudia kwenye story ya Zigo.
Mm. Mhm.
Yaani why nilifanya Zigo? Nilikuwa mbele ya muda sana.
Uh-huh.
Nikirudi naambia, kuna kopo nimefanya na Tiger. Hiyo ni 2010. Na kopo nimefanya na T-Pain. Ziko ndani.
Uko na ngoma nao?
Nyimbo ziko.
Uko na ngoma na T-Pain?
Tuva, nitakusikilizisha hizo nyimbo zako. Don't worry. Sawa?
Uko na ngoma na T-Pain?
Nifanya na T-Pain, nimefanya na Tiger. Tiger nifanya mimi Tiger na Lamai Good.
Mbona hujatoa?
Nimefanya na No, ilifika time nika slow down, ndio maana nikajirudisha nyuma. Speed yangu ilikuwa ndefu sana.
Yeah, ulikuwa unaenda kasi sana.
Clouds FM kuna siku alipiga wimbo wa mimi na P Square Freeze.
Yes.
Ule wimbo tulirekodi 2008. Tukautoa. The way ulivyotengenezwa ni wa miaka hii, sio miaka ile. Ndio akasema huu wimbo ni kama ungetoka miaka hii ndio tungeuelewa zaidi.
So,
So nilikuwa mbele ya muda. Nilichofanya nikajirudisha nyuma ndio nikatoa zigo.
Ukajirudisha nyuma. So utaachia hizi ngoma zako na kina Tiger, T-Pain?
I don't know, man. I don't know. Labda nitaweka kwa YouTube channel yangu. Labda nitaweka kwa sababu na records nyingi na watu.
Watu waende wakaje.
Honestly, na records nyingi.
Niambie msanii ambaye usharekodi naye hapa Kenya na hujatoa.
Niko na nyimbo mbili na Nameless.
Na hazijatoka. Kwa nini hazijatoka?
Ah, huyu mzee ngoja nitakaa naye chini tuongee.
Hivi karibuni kumekuwa na gumzo hapa nchini Kenya kuhusiana na Play Kenyan Music. Na kitu ambacho baadhi ya wasanii wa Kenya wamekuwa wakilalamika ni kwamba muziki wa nje umekuwa ukipewa nafasi zaidi. Unazungumziaje hasa kuhusiana na hii mada ya Play Kenyan Music? Wewe kama legend ambao umekuwepo kwenye muziki for a long time.
Kucheza mziki wa Kenya. Yaani hiyo wanapo demand kucheza mziki wao ni sawa kabisa. Ni sawa kabisa yani. Kiukweli nawaunga mkono. Lakini kwa mimi binafsi pia mimi napenda competition. Competition maana yake mimi napenda challenges. Na ndio maana nilianza kutoka nje ya Tanzania. Na ndio maana Tuva, uliza artist yote mkubwa kama sijaimleta Tanzania kwa shows.
Ndo nini?
Wote, yoyote mtaji.
Sauti Sol?
Wote, tena hao ndio usiseme kabisa.
Umewatoa, uliwapeleka?
Nawaleta kule ili Watanzania waamke. You understand what I'm saying? Yaani nachukua mtu mgeni aje Tanzania tulete challenges. Niko na access ya kumtoa artist kwenye list kwa watu wanao perform, nimuingize mgeni ili mgeni a challenge watu.
All right, so
Na nataka a challenge ili watu waamke waseme, oh, kumbe kuna uwezekano wa kufanya kitu hichi na hichi.
Okay. So what's your point katika hii mada? Na ushauri wako labda ni gani ama kitu gani labda ungeweza kuzungumzia?
Ndio maana na okay, nachosema ni kuwa kitu ambacho amekifanya ni sawa na kiko sahihi, lakini kikubwa wewe na materials.
Mada.
Unapo demand airtime alafu media itacheza nini? Itacheza mziki wa zamani. Ni lazima mteja wako muaminishe kuwa tumejirebrand sasa, tunakuja vingine. Kuna mziki unakuja mpya wa aina hii na hii. Yaani wabadilishe face yote. Naweza kukutolea mfano mmoja. Kwa mfano, yani unavyosema kubadilisha sura ya mchezo. Umeelewa? Sisi kwetu kulikuwa kuna Kenya Night.
Tanzania.
Tanzania. Kenya Night. Kenya kulikuwa kuna Bongo Night hapo.
Hakuja yuko, sijasikia.
Hakujakuwa. Kenya kulikuwa kuna Kenya Night. Tumeperform na kina Jua Kali wakija kina Nameless tumeperform.
Ndani ya Dar es Salaam.
Yes, Dar es Salaam ndio.
Kenya Night.
Lakini hatukuwahi kucomplain. You know why? Hatutaki muda, hatupotezi muda kwenye kucomplain. Sisi tutaangalia, ukitaka kumshinda mpinzani wako, team up naye.
Shirikiana naye ndo.
Shirikiana naye mzidi.
Kwa hivyo ushauri wako labda unasema kwamba
Nachosema ni kuwa kwanza ukuwe na materials ya kuleta back to back, back to back. Cha pili kikubwa mimi nachowashauri ndugu zangu, wa invest
kwenye muziki ama kwenye
kwenye music, kwa sababu hii ni business kama biashara yoyote. Ukiweka hela ndogo utapata hela ndogo, ukiweka hela nyingi utapata hela nyingi. Leo niko hapa Kenya. Hii wiki nani ametambulisha mambo mpya kutoka Kenya hapa? Nani? Yeyote.
Ambaye ameenda Tanzania?
Kuna Mkenya yuko Tanzania anafanya media tour sasa hivi.
Hakuna, hakuna.
Na umeniambia kuna Nandy anaingia.
Yeah, baada ya ukitoka nani atakuja?
Na nikitoka hapa wiki hii kuna wengine wanakuja.
Ndio.
So unabidi nao wazunguke. Mimi nikitoka hapa naenda Zambia, naenda Rwanda, naenda Uganda.
Kwa hivyo
So tuhustle bana, tupambane, lakini mwisho wa siku mimi nachoamini kuwa tucheze mziki wote wa East Africa kiukweli.
right.
Tucheze mziki wote wa East Africa. Sisi tunapendana. Na ndio maana nilikuwa narudia kwenye point yangu ya mwanzo. Naweza mtoa artist watatu, nikamwambia hapa naingia Nonini hapa. Toa artist watatu wa Bongo, ingiza Nonini hapa. Au ingiza Jua Kali. Show itageuka, tutaleta changamoto, ndio watu wanaamka. Sasa hivi Watanzania walivyo, Tuva, wanafanya hadi videos nyingi, yani unaona kabisa watu wameamka sasa.
Okay. Okay. Mimi ndio swali nitaka kujua kutoka kwako.
Binafsi kama AY, mchango gani ambao umeutoa katika muziki wa Kenya na wasanii wa Kenya binafsi, mbali na kuwachukua na kuwapeleka katika, kwa mfano kama Tanzania, kitu gani kingine ambacho umefanyia labda msanii yoyote ama wasanii wote hapa Kenya?
Kwanza hata kule ilivyotokea hiyo ilivyotokea hii play, wasanii wengi kule wananitania, washikaji zangu wananitania zile.
Play Kenyan music.
Ah, alafu wewe ndio uliwatengeneza wa Kenya hapo ujue. Tangu enzi za Longombas, The Vultures, Tattoos, si nani, you know.
Ehe. Uliwapeleka.
Yani nilikuwa na make sure mimi napenda challenge, napenda kushindana.
Okay. Labda ehe.
Sasa mpaka wanasemaga AMBWENE Mkenya, AMBWENE Mkenya, Mkenya. Unajua ile?
Aha.
Kwa hiyo kikubwa ambacho nilikifanya ni kuwa nimekuwa part kubwa ya kuleta wasanii wa Kenya Tanzania. Kubwa mno. Naweza kusema na uhakika 95%.
Ya wasanii wa Kenya.
Na si wasanii tu.
Alright.
Umeelewa? Hata Mseto ilivyoingia Tanzania tulifanya kazi pamoja na mpaka imenani.
Yeah, that's true. It's very true. It's very true.
Kwa hiyo I think tushikane mikono wote.
Actually, yeah, one thing, Mseto ni show ya Kenya, but AY umecheza mchango mkubwa sana kuifanya iwe kubwa Tanzania.
Kabisa bwana. Kabisa.
Something that we always appreciate here. Kitu ambacho umefanya pia kuleta wasanii kule, ama waniuliza msanii gani anafanya vizuri.
Kabisa.
Na ndio maana
Hata siku moja nilikaa hapa kwenye interview moja, kuna record moja mlicheza ya Mombasa.
Yeah, Dogolichi Fire.
Sijamsikia yule jamaa sijui ametoa ingine.
Haya.
Dogolichi ametoa milele, ametoa ana ngoma, ana muziki DJ Flash atacheza.
Ana ngoma kama tatu.
Anaona sasa kama huyu akitoa aje Tanzania. Unajua wasanii wengi akija hata kule namfanyia tengenezea ratiba ya media tour, anazunguka anafanya media tour yake straight out.
Kwa hivyo changamoto ambayo unatoa kwa wasanii wa Kenya ni waweze kujituma pia katika kuvuka boda,
Kujituma na kuinvest.
kuinvest kwenye muziki.
Yeah.
It's business.
Na kingine ni kushikana wenyewe mikono. Mimi nimekuja hapa nikitoka Flash lazima nimwachie nyimbo.
Kuwa na umoja kama wasanii
Kuna wimbo mkali sana umetoka juzi wa Weusi unaitwa Wapolo.
wa Polo.
That's a really nice track.
Okay, tutaweka kwenye playlist baadaye.
Na kuna nyimbo ya wakina Diamond Tetema.
Aha. Tetema. Aha.
Yaani siondoke, lazima niwachie matili. Kwa hiyo yoyote anavyosafiri kokote, peleka na artist wenzako.
Alright. Unasema pia ni wasanii waweze kumenta wasanii wengine. Wasanii wakubwa waweze kumenta wasanii wengine.
Kabisa. Yaani tu team up pamoja.
Tu team up, tushirikiane.
Tushirikiane kwa sababu zamani nilivyoanza, nilivyokuwa nakuja Kenya, mimi nilikuwa sio A-list artist.
Tusaidie tusukumane.
Nilikuwa B au C, I think nilikuwa B list artist wakati ule. Lakini nilikuwa nikisafiri nabeba wakubwa wenzangu na wapelekea.
That's true.
Yeah.
Amazing. Niambie msanii mmoja wa Kenya ambao ungependa tuweze kucheza ngoma yake ambao unamkubali.
Naweza mkanipa nafasi ya nyimbo mbili za watu wa Kenya?
Okay, niambie. DJ Flash atazimix.
Anza Sinzia kwanza.
Sinzia.
Alafu kimaliza rudi kwa Melanin.
Aha. Melanin.
Ya
Sauti Sol.
Sauti Sol.
wazee wanne wale.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate update zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.